Karibu tena. Leo nimekuandalia makala mengine spesheli kuhusu maudhui katika novela ya Mshale wa Matumaini. Jina langu ni Mwalimu Geoffrey Echakara. Je, maudhui ni nini? Maudhui ni jumla ya masuala anayoyaangazia au kujadili mwandishi katika kazi yake ya fasihi. Maudhui hujumuisha mawazo pamoja na mafunzo yanayomsukuma mwandishi kuandika kisa chake. Mwandishi wa novela hii teule ya Mshale wa Matumaini ameshughulikia maudhui mbalimbali. Kwanza kabisa ni ukabila, maudhui ya ukabila. Na je, ukabila ni nini? Ukabila ni hali ya watu kujitambua kuwa ni wa kabila fulani na kuipendelea huku wakionyesha chuki kwa makabila mengine. Tunaelezwa kuwa swala la tofauti za kikabila lilikuwa limekita mizizi na kuwa donda sugu katika nchi ya Doneka. Kulikuwa na chuki ya kikabila kati ya Walanga na Wareba. Chuki hiyo ya kikabila inatokana na kutoaminiana kwa makabila haya mawili makuu. Kabila la Walanga ambalo lilikuwa la Kadurenge Mlawatu, baba yake Zingo, lilidhania kwamba Wareba walikuwa na maisha bora na mema kuliko wao. Walidai na kuamini kuwa waliwakandamiza kazini, uongozini na biasharani. Uhasama huo kati ya makabila haya mawili unasababisha vita vikali, vifo, uhalifu na ukimbizi. Watu wengi wanagura makwao katika kipindi hicho. Zingo na mama yake wanajiunga na msafara wa watu waliokuwa wakitorokea usalama wao nchi jirani ya Gera. Madhara ya vita vya kikabila yanakuwa makubwa na yanaathiri watu wasio na hatia yoyote. Mathalan, watoto hasa Zingo na Deno, wanawake kwa mfano Zahara mama yake Zingo, na wazee. Bizulu yule ajuza anafariki akitoroka vita vya kikabila. Naye Zahara mama yake Zingo anapatwa na ugonjwa wa msongo wa mawazo, kisha anaaga dunia. Pia Deno aliyewapoteza wazazi wake wote anaingilia uhalifu. Bila shaka ukabila umesababisha mambo mengi. Kwanza tumetaja uhalifu wa Deno, kifo cha wahusika kwa mfano kifo cha Bizulu, na pia vita hivi vinaathiri watu wasio na hatia kwa mfano watoto. Na hapa tunarejelea Zingo na Deno. Naye mwandishi wa novela hii Mshale wa Matumaini anakashifu mambo yafuatayo. Kwanza, anakashifu wanafiki kama vile Kadurenge ambao badala ya kuwa kielelezo chema na mfano bora wanapalilia chuki kwa jamii nzima. Pili, anakashifu tabia ya wanajamii ya kupuuza uvumi wa uvamizi. Na mwisho, mwandishi wa kitabu hiki na novela hii ya Mshale wa Matumaini anakashifu idara za usalama kwa kutochukua hatua zozote kuzima na kuzuia uvamizi huo kabla utokee. Nimekuwa mwalimu wako wa fasihi Bwana Echakara. Nakusihi uendelee kuyafuatilia makala haya, na heko kwa wale ambao tayari wamejisajili. Kwa heri